Karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Lakini kabla hapo nikujuze kwamba kesho kwenye East Africa Breakfast hii inapatikana ndani ya East Africa Radio 88.1 hapa jijini Dar es Salaam. Watakuwa live pamoja na Mheshimiwa John Shibuda. Huyu ni mjumbe ambaye pia ni mjumbe wa APRM na watazungumza naye juu ya ripoti mpya mpango wa utawala bora kwa nchi za Afrika iliyozinduliwa leo. Lakini pia ndani ya East Africa Radio siku ya kesho hapo hapo asubuhi utapata kusikia kisa cha mtu aliyerudi nyumbani kwake usiku na kumkuta mwizi amelala bila nguo kitandani kwake, na akachukua uamuzi ambao utausikia kesho siku ya East Africa kesho kwenye East Africa Breakfast ya East Africa Radio, na ni kuanzia saa 11 kamili alfajiri mpaka saa 3. Usikose bwana kufuatilia East Africa Radio. Nikualike kwenye mjadala siku ya Alhamis. Tulikuwa na mengi sana Alhamis ya wiki iliyopita wakati wa mtanange wa Everton pamoja na Gor Mahia. Tulikuwa na mjadala mfupi sana ambao ulihusu masuala ya taratibu za kupata mikopo. Nikakuahidi siku ya Jumatano leo tutaendeleza mjadala huo, na leo tutajadili taratibu za mikopo ya elimu ya juu, na hii ni kuelekea mwaka mpya wa masomo ya elimu ya juu 2017 2018. Matokeo ya kidato cha sita yametoka. Wale ambao wana vigezo vya baada ya diploma kwenda chuo kikuu wanajua namna gani ya kufanya. Lakini sasa unapokuja kwenye mkopo kuna mengi ambayo lazima tuwafahamu kama taratibu na changamoto ambazo zimejificha ndani. Na nipo na ndugu yangu huyu huyu Abdul Nondo ambaye ni mratibu wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Karibu sana Abdul Nondo. Unajua matokeo tayari yameshatoka.
Nashukuru sana. Matokeo yametoka.
Yeah.
Wadogo zetu washajiona.
Washajiona eh? Na ahadi ni deni.
Ahadi ni deni.
Mimi nishakulipa deni lako leo.
Nashukuru sana, nashukuru.
Kwa sababu tuliahidiana tutakuwa hapa.
Shukrani sana.
Sasa kimsingi ni kwamba tayari mwaka ujao inatarajiwa kwamba idadi ya wanafunzi ambao wata-apply kwa ajili ya mikopo, kupata mkopo wa elimu ya juu itaongezeka. Bilioni zipatazo 480 zimeshatengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanapata mikopo. Na moja kwa moja tukianza kupitia yale ambayo ni kama taratibu tu za kawaida ambazo mwanafunzi atakiwa azifuatilie pale mtandao wa wanafunzi kama ambavyo tulisema wiki iliyopita. Tuanze na hayo kwanza.
Nashukuru. Kwanza sasa hivi wanafunzi wengi wanaangalia kwa sababu wengine ndio wameshafaulu, wanafurahi. Sasa hivi wanaisubiria bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo sasa hivi haijatoa kitabu cha mwongozo. Kuna kitabu cha mwongozo ambacho bodi ya mikopo huwa wanakitoa kila mwaka, kitabu wanakitoa ambacho mwanafunzi, moja ya wajibu wa mwanafunzi ambao anapaswa kufahamu ni kukisoma kile kitabu na kukielewa. Tulizungumza wiki iliyopita kuhusu vigezo vya kupata mkopo. Kuna vigezo ambavyo labda niweza kuna watu ambao hawakuona wiki iliyopita, niende haraka haraka. Vigezo ambavyo mwanafunzi vinaweza vikamsaidia kupata mkopo. Ukisoma sheria ya bodi ya mikopo ya mwaka 2004 inazungumza hili. Ukisoma sehemu ya 6 inaipa mamlaka bodi kutoa mkopo kwa wanafunzi kwa kufuata vigezo. Sasa kuna vigezo ambavyo viko kadhaa wa kadhaa. Kuna vigezo ambavyo ni general eligibility criteria, vigezo vya ujumla ambavyo viko vitano, ambavyo ni mwanafunzi awe Mtanzania, au amedahiliwa kwenye chuo kikuu, awe mwanafunzi ambaye amepasi mtihani wake kwa wanaoendelea, awe mwanafunzi ambaye hadhaminiwi na taasisi yoyote, awe mwanafunzi ambaye aliomba bodi ya mikopo. Pia kuna vigezo ambavyo ni specific eligibility criteria. Hivi ni vigezo vinaitwa vigezo vya uhitaji, ambao wanaangalia mwanafunzi ambaye ni yatima, mwanafunzi ambaye ni mlemavu, mwenye mzazi mmoja, mwanafunzi ambaye anatoka kwenye familia ya kimaskini. Vile vile kuna additional eligibility criteria, vigezo ambavyo ni vya ziada, ndio ambao wanaangalia kuapply, kuomba, isiwe nje ya miaka mitatu. Yaani kuanzia mwaka kwa walio apply mwaka jana, wali apply ni wale kuanzia waliomaliza 2010, 2014, 2015, 2016. Sasa hivi ni wale waliomaliza mwaka 2015, 2016 na 2017. Vigezo vingine ni kwamba lazima wanaangalia course gani wanatoa. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinakuwa zinatokea katika utoaji mikopo na kuangalia vigezo vya wanafunzi gani wanatakiwa kupata mkopo. Tukiangalia, tukirudi hapa mwaka jana Sasa hivi inakuwa haijulikani bodi wanatoa mkopo huu kwa nani, kwa sababu ukiangalia hata mwaka jana kuna wanafunzi wengi walikuwa ni yatima, hakupata mkopo. Mwaka jana kuna wanafunzi wengi ambao walikuwa ni walemavu, hakupata mkopo, ambao ni sheria wanapaswa waambatanishe na vyeti vyao, yani wanaambatanisha vyeti wanapeleka bodi ya mikopo.
Na kwa mujibu wa Cosmas Mwaisobe ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa habari na elimu kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, alisema moja kati ya kitu ambacho wanafunzi wanasahau ni kuambatanisha nakala kama hizo.
Nilizungumza kwamba bodi wana utaratibu mzuri ambao huwa wanatoa muda wa masahihisho. Yaani bodi huwa wanatoa muda wa correction, masahihisho. Umeapply, umekosea, hujaambatanisha cheti cha kuzaliwa labda, au labda hujasign, au labda hujapeleka barua yako kwa mwenyekiti ile form kusaini, au hujaweka picha. Bodi wanaiweka pembeni barua ile form, wanatoa majina kwa wanafunzi waliokosea. Wanafunzi waliokosea wanatoka sehemu walioko, wanakwenda pale bodi, wanapewa fomu yako hii hapa, umekosea hapa, unarekebishiwa, inachukuliwa. Sasa kusema kwamba wanafunzi hawaambatanishi wakati huo wanatoa muda wa kusahihisha ni jambo ambalo sisi tunashangaa. Na pia mbali na hapo, wanafunzi ambao wakinyimwa mkopo na wakipeleka malalamiko huwa wanaambiwa waapili. Kuapili ni kukata rufaa. Wanakata rufaa, wanaandika, wanaambatanisha kila kitu, lakini hawapati mkopo. Hizi ndio changamoto ambazo zimekuwa kila siku. Pia jambo lingine ambalo pia tunapaswa tuliweke wazi na tulijue kwa wadogo zetu ambao wanakuja kuanza chuo, bodi huwa inaangalia katika hapa poor family, familia ya kimaskini. Bodi huwa haiwezi kujua ni mwanafunzi gani anatakiwa kupata mkopo kwa sababu ni maskini. Bodi hawajui, hawana taarifa sahihi ni nani maskini. Kwa hivyo basi wanachukulia kigezo kimoja tu kwamba wewe ukitoka shule ya serikali wewe ni maskini, wakati si kweli. Kuna wanafunzi ambao wanasoma private, wanadhaminiwa na mashirika binafsi, wanadhaminiwa na taasisi za kidini. Kuna wanafunzi ambao wanasoma form 6 wana reciters. Kuna wanafunzi ambao wanasoma QT, kuna wanafunzi ambao wanasoma diploma. Hawa wanaambiwa hawa ni matajiri hawa. Sisi tunaangalia mwanafunzi aliyotoka shule ya serikali, na ndio kilichokufanya wanafunzi wengi mwaka jana walikosa mkopo na wengi wakarudi nyumbani. Sasa hapa lazima tuseme ukweli kwamba bodi waangalie ni utaratibu gani, kama katika fomu yao ile ukiangalia fomu ya kujaza hamna sehemu ambayo inamwambia mwanafunzi kama wewe ulikuwa unasoma shule binafsi, labda ulikuwa unadhaminiwa, ambatanisha labda taarifa zako kwamba ulikuwa unadhaminiwa tukupe mkopo. Hakuna. Mwanafunzi anakuja chuo hapewi mkopo, akienda anaambiwa wewe umesoma shule ya 700,000. Nakumbuka kuna kipindi tulifanya mkutano, kikao bodi ya mikopo. Alizungumza haya katibu mkuu wa elimu Maimuna Tarishi. Alisema kama wewe umemaliza katika shule yenye kulipa kuanzia 800,000 kwenda mbele hupati mkopo. Lakini tunaangalia kuna wanafunzi ambao wamedhaminiwa. Kuna mwanafunzi ambaye kasomeshwa kwa 600,000 hii, labda ni ahadi, jamani, ukifaulu form 5 form 6 mimi nitakusomesha. Kweli unapewa ahadi ile, unasomeshwa kwamba amekuahidi form 5 form 6, hajakuahidi chuo. Na gharama za chuo ni kubwa kushinda gharama za form 5 na form 6. Huwezi kulinganisha ada ya 600,000 au ya 600,000 shule ya private, shule ya binafsi, ukaja kulinganisha ada ninayolipa mimi chuo kikuu hapo 1,300,000. Huwezi kulinganisha. Ni wazi hauwezi. Pia hacha na hapo kuna chakula na malazi. Mwanafunzi kwa siku anakaa chuo, inabidi alipe hostel, inapaswa apate chakula na malazi, apate hela ya kula. Mzazi huwezi kuwa kila siku wewe utoe shilingi 10,000 umpe mtoto. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo bodi ya mikopo lazima waangalie.
Yeah.
Tanzania hii wengi ni maskini. Hatuwezi tukachukua matajiri. Hao matajiri ni wale wanaosoma private, ni wale ambao wamerisiti, ni wale ambao wamesoma diploma, ni wale ambao wamesoma QT. Hawa hawatakiwi kupata mkopo. Sio kweli. Hapo naenda haraka haraka. Jambo lingine ambalo naweza nikalizungumza leo na bodi walisikie, na hili mtandao wa wanafunzi Tanzania tumekuwa tukipigia kelele sana kwa wadogo zetu wanaokuja. Yaliyotokea mwaka jana hatutakiwi kuyaona yakitokea tena.
Okay.
Mfano, ukiangalia bodi inakeuka sheria zake. Yaani bodi ya mikopo inatoa mwongozo, kwa sababu ukisoma bodi ya mikopo sheria namba 6 inasema bodi ya mikopo itafanya kazi zake Kwa kufuata utaratibu sehemu ya 6 katika sheria yao mwaka 2004, kwa kufuata utaratibu na sheria yote. Bodi kila mwaka huwa wanatoa mwongozo wa kuongoza, mwongozo ambao unafuata sheria yao. Bodi huo huo mwongozo wanaukeuka. Yaani huu mwongozo ambao unauona hapa leo huu ambao ni guideline and criteria for issuance of student loans, ambao wanafunzi wanausoma na kuelewa.
ambao wanafunzi wanaosoma na kuelewa,
Wanaambia wanafunzi wausome, wanafunzi watausoma, ila wanafunzi wataomba mkopo, watalipa 30,000, wataomba mkopo. Wakija chuo, bodi wanapokea maagizo na wanabadilisha utaratibu. Ukiangalia mwaka jana, hii ni barua niliizungumza, ilitoka Wizara ya Elimu. Baada ya wanafunzi kuwa wameshasoma mwongozo, wakaomba mkopo, barua wizara ikaandika ikasema sasa hivi kwa kufuata utaratibu wa dira ya taifa ya mwaka 2025, mpango wa maendeleo ya miaka mitano 2016 2017 mpaka 2021, sera ya elimu na mafunzo na ilani ya Chama cha Mapinduzi, wanasema kwamba watatoa mkopo kwa wanafunzi, yani walikuwa wanazungumza kwa wanafunzi ambao wamesoma sayansi ili kuendana na sera ya viwanda, kwamba waliosoma sanaa hawapati mkopo. Wakati huu mwongozo hausemi hivyo. Na ukisoma sheria ya bodi ya mikopo ya mwaka 2004, ukisoma vizuri kifungu cha 32 kinasema the minister may give direction of a general or specific character to the board provided that direction shall be consistent with the purpose and the provision of this act.
Okay.
Kwamba waziri atatoa maelezo, atatoa mwongozo au Profesa Ndalichako atatoa maelezo kwa bodi ya mikopo, lakini maelezo haya, directives hizi hazitakiwi kukeuka sheria ya bodi ya mikopo.
Waziri Profesa Ndalichako. Okay.
Sasa mwaka jana hii barua ilitumwa, ilikeuka sheria ya bodi ya mikopo.
Kwa mfano iliwapa shida gani nyinyi kama mtandao wa wanafunzi? Mlipokea songo mbingu gani kutoka kwa wanafunzi?
Tulipokea songomizo kwa sababu wanafunzi walikuwa tayari umeshaomba mkopo, wanafunzi wameshafika chuo, wanajua watapata mkopo, alafu ndo anakuja kuambiwa sasa vigezo ni hivi.
No.
Ukiwa mimi ulinipa ukiniambia nisome huu mwongozo, nimeshapanda gari, nimekuja chuo, nafika nasubiria unipe mkopo, umetoka kijijini kwenu, hauna hata senti moja, umekuja chuo unaambiwa vigezo ni wanafunzi waliosoma fani za sayansi na tiba, walimu wa hisabati, uhandisi viwanda, sayansi ya asili na sayansi ya ardhi na uzanifu majengo, kwamba wewe kama ulisoma sanaa hupati mkopo.
Umetoka kule kijijini kwenu huko.
Kwa hiyo hapa tunaangalia na tunachokipigia kelele ni bodi kukeuka. Hili tangazo lilifanya wanafunzi wengi warudi nyumbani. Hili tangazo lilipelekea wanafunzi wengi wasipati haki ya kusoma na kuendelea na masomo. Sasa tunataka bodi ya mikopo ifate sheria zake.
Bwana, muda mchache ujao kuna maoni mengi sana ambayo umeandika kwenye ukurasa wetu wa Facebook unaitwa eatv.tv. Nitayapitia hayo maoni na kimsingi mara baada ya hapo vivyo nitapokea na simu yako. Ni muda mchache ujao, usitoke. Bwana, asante sana kama upo Kigoma Ujiji, hapo Kigoma maeneo ya Bakwata kwa kufuatilia Hotmix ya EATV, na wewe ambaye upo maeneo ya Kakonko. Mimi ni Samson Charles, nipo na Abdul Nondo. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook nimekuuliza ulikutana na changamoto gani wakati unaomba mkopo Kirati Kongoli. Huyo anatoka Ndala hapo mkoani Shinyanga. Niliomba mkopo mwaka jana na ninajilaumu mpaka leo sababu pesa yangu ilikwenda bure na huo mkopo sikupata. Alafu kwenye kipengele cha mahakamani hapo lazima kwa mujibu wake anasema rushwa itembee ndio ujazio, la sivyo utapigwa kalenda mpaka basi. Hamidu Kakozi Junior toka Chamwino Dodoma, binafsi sijawahi kutokana na level niliyopo. Sawa. Amiri Izo Business wa Kikungu Kigoma Town, mimi kwa upande wangu swala hili halijawahi kunikuta, bali kwa kaka yangu ndio magumu yalimkuta, kwani aliambiwa hapewi mkopo kwa kuwa eti yeye katoka katika familia inayojiweza kiasi fulani, na wakati familia yetu haina kitu kuweza kumsomesha kusoma elimu ya juu, bila kusahau Hamis Shebani wa Tabora Tanzania. Kiukweli mimi niliishia darasa la 7. Asante sana Tsar Vesta wa Dar es Salaam. Changamoto niliyoipata kwenye fomu za maombi EMS Tegeta Kawe, wote walikuwa wakisema risiti zimewaishia, hata posta pia. Hii ilinifanya nitume form siku ya mwisho kabisa. Thanks God though nilipata mkopo. Maoni ni mengi kweli kweli. Moja kwa moja huyo akiwa anauliza swali namna gani Ya kupata mkopo, kwani sio wote wenye maisha mazuri. Mimi nilikuwa na swali, inakuwaje kwa wanaotaka vyuo vya kati? Je, kuna namna gani ya kupata mkopo vyuo vya kati? College. Na kwani sio wote wenye maisha mazuri? Haya. Sasa maoni ni hayo hapo. Kukiwa na mantiki kwamba Abdul, kuna jambo ambalo wanafunzi wanaonyesha watu ambao wataka mikopo ambao watakatwa 15% baada ya kumaliza, ukiwemo wewe hapo.
Nataka
Kuna jitihada wanaonyesha kwamba wanazihitaji hizi fedha. Lakini ukijaribu kuangalia makusanyo ya bodi ya mikopo pamoja na pesa ambayo imetengwa kama bilioni 480 mwaka ujao wa masomo, kuna kitu ambacho lazima bodi ya mikopo ya elimu ya juu iendelee kukitupia jicho.
Jambo kubwa ambalo bodi inapaswa waangalie ni kwamba lazima wafahamu kwamba Tanzania wengi ambao wanajiunga na vyuo vikuu ni maskini, ni wengi, yani ukweli uko hivyo. Kwa hiyo tukiangalia kama ambavyo umesema, bodi imekusanya madeni takriban bilioni 216 kwa madeni yake kwa mkurugenzi alivyoongea. Pia ukiangalia na hii fedha ambayo imetengwa takriban bilioni 480. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa. Tunapaswa kuwa na matumaini, na bodi ya mikopo pia ifahamu hivyo kwamba hizi fedha wanafunzi watazitumia, watadaiwa, na kwa sababu sasa hivi wamekuwa wakali kila namna, wanabana mwajiri, fedha hizi zitatoka. Naomba hizi fedha kama tumekusanya namna hii tuwape wanafunzi ili tuweze kupata wanafunzi mahiri. Hatuwezi kupata wanafunzi mahiri kwa kuwanyima fedha hizi ambazo zitawafanya wenyewe wapate elimu hii. Ukiangalia, nilitolea mfano pia. Sasa hivi kuna wanafunzi wako field, mafunzo kwa vitendo. Mafunzo kwa vitendo Tanzania sisi tunasoma sana theoretically. Mafunzo kwa vitendo ni muda mfupi sana. Ambao mafunzo kwa vitendo kuna wanafunzi wanatakiwa kupewa fedha na bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo imekiuka ile sheria kama ambavyo tunasema tunalia na sheria, waitii sheria, waheshimu sheria. Ambao mwanafunzi kwa siku anatakiwa kupewa kama ambavyo nilisema shilingi 10,000 kwa siku 56. Kuna wanafunzi ambao wamepewa shilingi 100,000 kwa siku 56. Wanafunzi wameenda kijijini huko kufundisha shule, wengine wameenda wapi Geita kufanya kazi, wengine wameenda Kigoma huko. Watashindwa kupata ule ujuzi kutokana na kazi ambao wanayo, kutokana na ugumu wa maisha ambao wanapitia huko. Kwa tulikuwa tunaomba bodi ya mikopo kwa kuweza kutekeleza hili, na hasa tu ukiangalia sera ya elimu yetu inasema mwaka 2004 inasema kwamba serikali itaondoa vikwazo vinavyozuia fursa za wanafunzi kuendelea na masomo, kukamilisha mzunguko wa elimu husika. Kwa hiyo sera yenyewe inasema kwamba serikali itaondoa vikwazo. Sasa bodi inavyofanya hivi, inawekwa vikwazo kwa wanafunzi wasifikie ule mzunguko. Matokeo yake bodi inawaacha wanafunzi wanaomba mkopo, wanalipa hizi 30,000 30,000, baadaye hawapewi mkopo. Baadaye wakishanyima mkopo wanaambiwa hivi, mmenyima mkopo wetu. Sasa nyie inabidi sasa mkate rufaa. Kukata rufaa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ulinyimwa pale, unaambiwa ukate rufaa. Unakata rufaa shilingi 10,000, unaambiwa bajeti ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo ndio maana watu wanalalamika kwamba hapo walitoa fedha zao, bado wengine wakata rufaa, fedha hawajapata mkopo. Na kuna watu mwaka jana mpaka sasa hivi wanaingia mwaka wa pili, wameishi maisha magumu chuoni, wanaingia mwaka wa pili sasa hivi. Hawa wanapaswa waombe na hao mwaka wanaokuja, hao mwaka wa kwanza. Lakini hawa pia wataomba, watakosa.
Na vigezo wanavyo.
Na vigezo unakuta wanavyo. Sasa tunakuwa tunajiuliza swali kwamba hii mikopo, vigezo halisi vya kupata mikopo elimu ya juu kwa wanafunzi ni vipi? Ikiwa kuna yatima ambao tulikuwa nao chuoni hapo mwaka jana walikosa mkopo, ambao ni yatima walikosa mkopo, na tulioandika ambao walikuwa hawana mzazi, ambao walikuwa na mzazi mmoja alikuwa karibuni 255 walikosa mkopo na walikuwa na vigezo. Sasa tunajiuliza bodi ni mwanafunzi awe na vigezo vipi? Na ndio maana unakuta mwanafunzi yani akishaambiwa tunatoa mkopo kwa wanafunzi ambao wenye mzazi mmoja, yani hao ndio tunawapa sana. Unakuta kwa yule ambaye ni maskini, na sometimes unakuta ana mzazi lakini hakuna namna kwamba anaweza akasoma. Unakuta kuna muda fulani wanaamua tu kudanganya kwamba mimi sina mzazi, ili mradi apate elimu. Sasa hayo yote kwa nini tuyafanye hayo? Kwa nini tusifuate sheria zetu ambazo zinatuambia huyu ambaye ameomba Ni kweli kasoma shule, kasoma kwa shida, tupe mkopo, kwa sababu ni mkopo ambaye ataurudisha. Pia nilikuwa nataka nishauri chuo, fedha zile zipo zimegawanyika. Kuna fedha ya ada, kuna fedha ya kujikimu. Fedha ya kujikimu ndio fedha ya chakula na malazi, ambayo kwa siku unalipwa shilingi 8,500. Sasa nilikuwa na shauri kwa serikali iliangalie hili. Bodi huwa wanatoa asilimia 100 100 100. Yaani unakuta kikundi fulani cha watu kimepewa 100 100 100 100. Alafu kuna wengine hawana hata senti moja. Sisi tulikuwa tunaomba bodi wajaribu kuangalia, watumie ujuzi wao namna gani wanaweza wakagawa. Unakuta kikundi cha watu 80 au kikundi cha watu 150 au kikundi cha watu 200 katika chuo fulani wamepata mkopo asilimia 100. Unakuta wengine wenye vigezo kama wale waliopata asilimia 100 unakuta hawana mkopo. Sasa hili tuweze kuweka balance na equity na ule usawa, fairness kwa kila mtu. Angalau tusitoe 100 100.
Okay.
Tupunguze, tutoe hata asilimia 50, wengine ile 50 nyingine ambayo angepewa mtu mmoja apewe mwingine ambaye angekosa, au tutoe asilimia 30 kwa wanafunzi. Hao mbali na hapo, wale ambao wananyimwa kabisa tuwape hata fedha ya chakula na malazi, ile fedha ya kujikimu ambayo vyuoni wanaita ni boom, tuwape fedha ya chakula na malazi ili iwe inawaendesha maisha. Kama ni ada atalipwa, lakini unakuta anakosa ada, anakosa fedha ya chakula na malazi, anakosa fedha ya vitabu, anakosa kila kitu.
Sasa Nondo, kwa sekunde 20, bodi ya mikopo ya elimu ya juu kama itafata haya huu ushauri, sasa unazungumza nini na wanafunzi kuhakikisha kwamba hawakosei kabisa namna kwa apply? Sekunde 20.
Jambo ambalo naweza nikawashauri wanafunzi wahakikishe na sisi mtandao wa wanafunzi Tanzania tutatangaza muda si mrefu sasa hivi, tutatoa fursa kwa wanafunzi, tutafanya kongamano kwa wanafunzi kuwaelekeza namna gani ya kuweza kuomba mkopo, namna gani watimize masharti na vigezo vinavyohusika, ili visingizio kama ambavyo vilitolewa na ndugu yangu Bwana Cosmas juzi kwamba wanafunzi wanakosea kujaza na kuweka picha viondoke, wanafunzi wengi waweze kupata mkopo. Jambo la mwisho ni kwamba Mheshimiwa Rais alisema na aliwaambia bodi ya mikopo kwamba wanafunzi wanatoka huko walipo sasa hivi wanakuja chuo mwaka wa kwanza, hawana fedha, hawana chochote, wanategemea bodi ndio hapo wanafunzi fedha za kujikimu, lakini wanafunzi anafika chuo anakaa takriban wiki 3, bodi hawajatoa majina ya kusaini, hawajatoa fedha kwa wanafunzi, na Mheshimiwa Rais alikataa. Sasa kama ikijitokeza tena wanafunzi kutoka huko kwa Kigoma kuja chuo hapo wakakaa karibuni miezi wiki 2 hawajapewa mkopo, make agizo la Mheshimiwa Rais litakuwa limedharauliwa.
Sawa.
Kwa hiyo anaweza akachukua akatumbua.
Sawa sawa, Abdul Nondo. Unasoma political science, eh?
Nasoma political science.
Science ya siasa.
Yeah, science ya siasa.
Hii ndio ongea yako kila siku?
Hapana, mimi.
Asante. Basi, asante sana. Bwana, mimi ni Samson Charles mtazamaji. Tuonane tena siku ya kesho.